Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwee, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ama mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tusome, tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba haitaki shortcut wala haraka haraka. Epuka sana kutumia vitu ambavyo hujavitumia kitaalamu. Epuka sana kutumia vitu ambavyo hujaviandaa kitaalamu. Dawa hainunuliwi dukani. Ndugu yangu, dawa haiuzwi shilingi 500, haiuzwi dawa. Ni dawa ukiona inauzwa hiyo ina mashaka, kwa sababu hujui kama ndio yenyewe na huna uhakika imechukuliwa kitaalamu. Kwa hiyo kuna wakati tukubali ukweli ambao tunataka kuwa vizuri kwenye mambo ya kielimu ili ufanye. Unajua ukitaka haraka shortcut kwenye tiba sio kweli. Na wataalamu wengi wameshaaminisha watu eti kanunue dawa. Ogopa sana mtaalamu anakuambia hayo maneno. Kama yeye ameshindwa kuandaa dawa anakuambia wewe ukanunue, wewe unataka msaada kwake, alafu anakuambia wewe kanunue dawa. Inaingia akilini, akili tu ya haraka haraka inaingia akilini. Kwa hiyo inshallah tusome. Kazi ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Usikose kupata mafuta yangu ya An-Nuru, usikose kupata mafuta yangu ya kuondoa mashetani na kadhalika. Pete zangu inshallah naagiza mikoa yote, nchi zote. Kazi ya tiba ni ngumu sana. Kama kuna kazi ngumu mimi nakwambia ni kazi ya tiba. Mtu atayekwambia kazi ya tiba ni rahisi, huyo hajui kazi ya tiba. Kwenye msafara wa mamba kenge wamo. Sasa ukiwa una vitu vinatembea ndani ya mwili wako, uchawi, ima mashetani na kadhalika, lakini upime, usitumie hivi vitu nakwambia mimi kwa kuhisia tu au wewe kwa kujihisi, usijui unajisikia. Pima, jiridhishe ni kweli una vitu hivyo, kwa sababu maradhi yako mengi, na kila dalili zipo nyingi. Kwa hiyo pima kwanza vizuri kitaalamu, jiridhishe ni kweli. Baada ya hapo andaa hivi vitu. Chukua mguu wa mbuzi mweusi, chukua mguu wa ng'ombe mweusi, chukua mguu wa kondoo mweusi, chukua na mguu wa kuku mweusi. Kuku mweusi. Miguu yote hii ya wanyama unguza, utawatata unguza mguu mmoja mmoja tu, inshallah khairi. Baada ya kuunguza hiyo miguu yote kwa pamoja, kisha chukua haya majani. Chukua majani ya mkuu ya mkunazi, chukua majani 24, chukua majani ya kivumbasi majani 24, chukua majani ya mbaazi majani 24, chukua kamba za mlangamia za kujaa mkono mmoja. Vitu vyote hivi uvitwange, usiunguze hivyo vyenyewe. Ukishatwanga uweka kwenye maji. Hakikisha viwe vibichi hivi vitu ambavyo ni vya majani, hivyo vibichi, kwa maana utaweka kwenye maji upate juisi ya maji, yaani iwe dawa ya maji. Weka kwa maji mengi, kisha unaichuja vizuri. Baada ya hapo unachukua ile dawa nyeusi unachanganya kwenye ile dawa yako ya maji ya hivyo vitu. Baada ya hapo sasa, inshallah hiyo dawa utakuwa unakunywa na kukoga. Unakunywa na kukoga hiyo dawa kutwa mara tatu. Ni dawa nzuri sana. Yani hii dawa tumia kila siku kutwa mara tatu, na ukiweza kutengeneza ni bora. Yani dawa hiyo haitakiwi kulala ile hiyo ya majani, ila hii ya kuunguza itakuwepo, ila hiyo ya majani itakiwa kila siku utengeneze ili upone. Fuata kanuni, sheria na masharti ya tiba ili ufanikiwe. Sheikh Igwee 888. Kuna mtu kaniambia hivi, Sheikh, naweza nikanunua mkunazi dukani? Kwa sababu ameniuliza hilo swali, au kivumbasi dukani. Mimi namwambia ukinunua haununui dawa. Yani jibu lako ndugu yangu ulioniuliza hilo swali, ukinunua haununui dawa. Unaenda kununua vumbi, sio dawa. Dawa hainunuliwi dukani. Dukani kuna vitu vya kuuza dukani, dawa kuna sehemu zake za kupata dawa. Inshallah Sheikh Igwee 888.